Karibu katika habari kamili ya Jamvi TV upate kufahamu habari za kitaifa, kimataifa, lakini habari za michezo. Na kabla ya kujua yote hayo, kwanza ni mtasari wake.
Wachimbaji na wadau wa madini mkoani Manyara wanatarajia kuandamana siku ya kesho kwa lengo la kumshukuru Rais John Magufuli. Zaidi ya wafanyakazi 6,000 wa mgodi nchini Afrika Kusini huenda wakapoteza ajira zao kutokana na marekebisho ya kampuni ya Simba Stillwater. Na katika habari za michezo, kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, Jamvi TV imepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu ya Yanga Mwinyi Zahera.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Wachimbaji na wadau wa madini mkoani Manyara wanatarajia kuandamana siku ya kesho kwa lengo la kumshukuru Rais John Magufuli kukubali kusaini muswada wa dharura wa marekebisho ya sheria ya fedha, punguzo na kufuta kodi zilizolalamikiwa. Taarifa kamili na Zuleha Isa.
Maandamano hayo ya kilomita 3 yataanza kwenye lango la Magufuli la kuingilia ndani ya ukuta unaozunguka migodi ya madini ya Tanzanite hadi kwenye uwanja wa barafu wa CCM mji mdogo wa Mirerani. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mkoani Manyara tawi la Mirerani, Shwaibu Mushi, amesema kuwa maandamano hayo yanatarajiwa kupokelewa na mkuu wa mkoa huo Alexander Mnyeti. Mushi ameongeza kuwa maandamano hayo yatahusisha wachimbaji wote wa madini mkoa wa Manyara kutoka wilaya zote za Simanjiro ambayo ni Kiteto, Babati, Hanang na Mbutu. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Asante sana Zuleha Isa kwa habari hiyo, na moja kwa moja ni kujuze tu, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema kuwa wako baadhi ya askari polisi katika vyombo vya ulinzi na usalama wanachafua vyombo hivyo na kufanya vionekane havifanyi kazi ambazo wananchi wanastahili kuziona. Taarifa kamili hii hapa.
Wapo baadhi ya askari wetu kwenye vyombo hivi vya ulinzi na usalama wanaotuchafua, wanaowafanya wananchi watuone sisi hatufanyi kazi ambazo wananchi wanazitaka. Na hao watu wachache hao hawana nafasi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Wachache hao hatukubali kuendelea kuchafua vyombo vya ulinzi na usalama. Nataka niwaambie wananchi wa Arusha, kama ambavyo na sisi tuna vijana wachache ambao sio waadilifu, sio waaminifu, ambavyo na nyinyi vivyo hivyo. Nikipepesa macho hapa kuanzia huku napepesa macho, kuna wengine wakiniona wanainama. Kwa nini? Kwa sababu wengine ndio wanaopiga watu nondo usiku, wengine ndio wanachomoa pochi za wanawake kwenye bodaboda wanakimbia, wengine ndio wao wanauza mirungi, wengine wanavuta. Kwa hiyo hata kwa wananchi huko kuna watu ambao hawana maadili mema. Uongo kweli?
Tukibaki jijini Dar es Salaam, viongozi wa taasisi nne za hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH, taasisi ya mifupa ya Moi, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila zimekutana ili kujadili jinsi ya kuboresha huduma za matibabu katika taasisi hizo. Taarifa kamili na Zuleha Isa.
Katika mkutano huo, wakurugenzi na wakuu wa idara wamekubaliana kuwa wataimarisha mawasiliano katika taasisi hizo ili wanaendelea kuonwa na wataalamu kwa wakati. Akizungumza na viongozi hao, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Msere amesema kuwa mwenyekiti wa mkutano huo amewaomba wakurugenzi wenzake kuendelea kuimarisha ushirikiano na kuandaa mikutano ya mara kwa mara baina ya taasisi hizo. Alisema uwepo wa mawasiliano mazuri baina ya watoa huduma na wananchi wanaohudumiwa utapunguza malalamiko yanayojitokeza mara kwa mara kuhusu mwenendo na matibabu kwa wagonjwa. Pia katika mkutano huo taasisi hizo zimekubaliana kuwa kutumia miundombinu iliyopo kwa ajili ya kuwahudumia wagonjwa endapo taasisi moja itakuwa imeelemewa. Taasisi hizo zitakuwa zikikutana mara kwa mara ili kujadiliana changamoto mbalimbali zinazojitokeza, huku lengo kubwa likiwa ni kuboresha huduma za matibabu zinazotolewa na MNH, MOI, JKCI na Muhimbili Mloganzila. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Tamati ya habari za kitaifa, na kwa sasa ni habari za kimataifa. Tunaungana na Oscar Kasubi. Karibu.
Asante Happy Barisidia. Zaidi ya wafanyakazi 6,000 wa mgodi nchini Afrika Kusini huenda wakapoteza ajira zao kutokana na marekebisho ya kampuni ya Sibanye Stillwater. Sibanye Stillwater ni kampuni kubwa zaidi ya uzalishaji wa dhahabu nchini Afrika Kusini na moja ya kampuni 10 kubwa za uzalishaji wa dhahabu duniani. Taarifa iliyotolewa na kampuni hiyo imesema kuwa kutokana na hasara, majadiliano kuhusu marekebisho ya kampuni hiyo yatafanyika na marekebisho hayo yanaweza kuathiri wafanyakazi karibu 6,000. Rais Hassan Rouhani wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani amesema kuwa lengo la pamoja la nchi za Irani, Urusi na Uturuki katika kupambana vilivyo na ugaidi na kurejesha usalama na utulivu nchini Syria, na kuongeza kuwa magaidi hawapaswi kuhisi wako salama katika kona yoyote ile ya dunia. Rais Rouhani amesema hayo katika kikao cha pande tatu za Irani, Urusi na Uturuki kilichomalizika mjini Sochi nchini Urusi, na kuambia waandishi wa habari mwisho wa kikao hicho kwamba miongoni mwa masuala yaliyotiliwa mkazo katika kikao hicho ni wajibu wa kupambana na ugaidi katika maeneo yaliyobakia ya Syria ikiwemo Idlib. Aidha, amesema kuwa nchi zote hizo tatu zina mtazamo mmoja kwamba Idlib ni sehemu ya ardhi ya Syria na kuna wajibu wa kusafisha maeneo hayo na uchafu wa magaidi bila kujali majina yao. Hata hivyo, Rais Rouhani amesisitiza kuwa njia pekee ya kutatua mgogoro wa Syria ni mazungumzo ya kisiasa na kamwe si njia ya kijeshi, na kufafanua kuwa nchi hizo zina hamu ya kuona usalama na amani kamili inarejea nchini Syria sambamba na kustawisha zaidi na zaidi ushirikiano na serikali ya Rais Bashar al-Assad inayotawala kihalali na kwa mujibu wa katiba ya nchi hiyo. Oscar Kasubi, Jamvi TV.
Asante Oscar Kasubi kwa habari hizo za kimataifa. Na kwa sasa nikukaribishe kwa ajili ya kufahamu habari za michezo na niko naye Kasid Fulgence. Kuna nini kuelekea mechi ya watani wa jadi?
Asante Happy Balisidia, nikukaribishe. Mimi ni Kasid Fulgence, mwana michezo wako, nikikuletea habari za kimichezo na burudani. Moja kwa moja tuangazie mchezo kati ya Simba pamoja na Da Young African. Kubwa lililojitokeza ni baada ya kocha wa Da Young African Mwinyi Zahera leo hii amekutana na waandishi wa habari na kuweka wazi kwamba baadhi ya timu zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zimekuwa na kawaida ya kutoa pesa ili kupata matokeo. Habari zaidi tujiunge na mwanamichezo wetu Messi Fomono.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya Yanga, Mwinyi Zahera amesema
hawezi nisumbua. Sababu gani? Sababu tunacheza na matimu mingi wako na problem ya pesa. Unasikia? Matimu mingi tunacheza wana problem ya pesa. Na kila mara wanacheza, ile timu inacheza na Yanga wanapewa milioni 10. Kama una pesa utafanya nini? Utajitolea. Unajitolea sana. Hapa naweza pata 200,000 hapa leo au 300,000. Unajitolea kabisa, hii mimi siwezi kosa. Na njoo ile mwa unaona kama ni mechi nguvu, tunacheza mechi nguvu, tunacheza na watu wenye ule mchezaji anakimbia pale, kesho yake anafaa safari, anaenda kucheza fasi nyingine, acheze Simba acheze Yanga, anakuwa tofauti, anakuwa tofauti. Juu nini? Hakuna 300,000, hakuna 300,000. Alimwambia sema ukawina kule utapata 300,000. Na kama anacheza na Yanga wanamwambia utapata milioni 10 ukashinda, mkafanya draw na Yanga wanapata milioni 5.
Mesful Munuo, tukisalia hapo hapo leo hii kuelekea mchezo wa Simba na Yanga, tuna taarifa kwamba shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF limetangaza majina ya waamuzi watakaochezesha mchezo wa kesho baina ya Simba na Yanga. Kwako Mesful Munuo.
Mchezo huo wenye namba 270 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL baina ya Yanga na Simba utachezwa Jumamosi ya Februari 16 mwaka huu majira ya saa 11 jioni. Mwamuzi wakati wa mchezo huo ni Hans Mabena kutoka Tanga, huku mwamuzi msaidizi namba 1 akiwa ni Mohamed Mkono kutoka Tanga na msimamizi msaidizi nambari 2 akiwa ni Kasim Mpanga kutoka Dar es Salaam na mwamuzi wa akiba akiwa ni Eli Sasi.
Asante Mesful Munuo, ni kushukuru kwa taarifa ulizotuletea katika dawati letu la michezo na burudani siku ya leo. Ni hayo tu tuliweza kukusanyia, lakini nikurudishe kuendelea na habari kwa mwanahabari wetu.
Asante Kasid kwa habari za michezo. Nafikiri joto la mechi ya kesho limepamba kweli kweli. Asante sana mtazamaji wa Jamvi Online TV kwa kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali, hasa habari ambayo inakuletea kila siku kutoka hapa Jamvi Online TV. Nikukumbushe kuendelea kulike, kushare na kusubscribe, lakini pia kumbuka kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na Times Observer. Naitwa Happy Balisidia, nikutakie weekend njema.